Na askofu wa kanisa la Jesus Winners Ministry Edward Mwai ametakiwa kuwasilisha shilingi milioni 20 zilizotolewa na Rais William Ruto kanisani kwake kwa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC mara moja. Walalamishi Kennedy Kareithi Gachenge, Lempa Soyinka Fanya Mambo na Peter Kuria kupitia kwa kampuni ya Ndegwa and Ndegwa Associates wamemwandikia. Mnamo tarehe 2 Machi kwenye ibada katika kanisa hilo, Rais Ruto alitoa hundi ya shilingi milioni 20, pesa ambazo wanaamini ni za ufisadi. Miezi mitatu tu baada ya kuorodheshwa nambari ya pili kama mtu mfisadi duniani na shirika la Organized Crimes and Corruption Report Project. Kulingana na katiba kifungu cha 230 ibara ya 11, tume ya kuratibu mishahara inaelezea kima cha mshahara anaopokea rais kuwa cha shilingi milioni 1.4. Hivyo basi, rais hajaweka wazi kwa umma anapopata mshahara wake mwingine. Kulingana na kifungu cha 47 cha sheria kukabiliana na ufisadi, mtu yeyote anayehusika na mali ambayo inakisiwa na kuaminika kuwa ya ufisadi basi ana hatia. Kifungu cha 48 cha sheria hiyo kinatoa adabu kwa yeyote anayehusika na ufisadi kama ifuatavyo: kupigwa faini isiyozidi shilingi milioni 1 au kufungwa kwa muda usiozidi miaka 10 ama yote. Mshtakiwa pia anaweza kuongezewa faini inayoweza kupimwa au mtu mwingine yeyote aliyepata hasara inayoweza kupimwa.